Inasema kila goti litapigwa, si goti tu, aha, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ndiye Bwana. Haleluya! Ndio maana ninapokuambia wakati wewe unaona aibu kushangilia kwamba Yesu Kristo ni Bwana, sikia nikwambie, wale wenye vyama vingine wanasifu miungu yao na kusema isifiwe, wakati wao unanyamaza, wanakushangaa na wanasema ya kwamba tumemuweza. Hajajua Yesu wake, hajajua nguvu za huyu Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. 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 Nasema apewe sifa Yesu. Hujaamini bado? Kuna mapepo yako hapa sahi yanapiga magoti, yanakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wangapi ni wagonjwa? Inua mkono wako namna hii. Inua mkono wako namna hii. Wale mna changamoto za afya, inua mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kushangilia kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Nataka tupige kelele na kusema Yesu ni Bwana. Na kusema Yesu ni Bwana. Wewe ambaye una changamoto ya afya, nataka upige kelele, nataka uruke, alafu sahi kuna uponyaji unaingia ndani yako. Haijalishi hata kama tumbo lako limefungwa kwamba usizae, sahi tunapiga kelele, tumbo lako linafunguliwa. Aha, hujanielewa, hujanielewa. Sikia, hamjanielewa kwa sababu mmezoea kuwekewa mikono, mmezoea kuchukua mafuta ya upako, mmezoea kumwagiwa maji ya upako, mmezoea kuchukua chumvi za upako. Ndio maana sahi hamnielewi, ndio maana sahi hamuelewi kila ambacho Bwana wa majeshi ananena. Sikia, aha, sisi tunaposimama hatusimami na chumvi, hatusimami na maji, hatusimami na mafuta ya upako. Lakini sikia nikwambie, jina hili la Yesu ndilo ambalo linaponya. Amen. Usishangae, tunaenda kupiga kelele, tunaenda kupiga kelele kwa mara ya mwisho. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Alianza kazi hii tangu siku ya Jumatano, kazi hii iliyo njema ameanza pamoja nasi mahali hapa, na siku ya leo ni siku ambayo kama alivyotufungulia ndivyo ambavyo anakwenda kutufungia tena mkutano huu. Lakini ashukuriwe Mungu pia kwa ajili ya viongozi wa nchi ambao wametupatia ruhusa ya kuweza kufanya mkutano huu. Mahali popote pale mlipo, neema ya Mungu na Mungu wa mbingu na nchi ambaye yuko pamoja nasi mahali hapa, huko mliko, Mungu awakumbuke na awabariki. Lakini pia changamoto ambazo mnakutana nazo katika uongozi, Mungu akaingilie kati na akazitatue. Haleluya. Amina. Kaa sasa utulie.
Ili tuweze kusikia neno la Mungu. Wakati nikiwa ninapita pita katika mitaa yenu, ni kweli ninaona kwamba ninyi ni watu ambao mko makini sana mkifuatilia mambo ya dini. Lakini katika kupita pita huko nikakutana na madhabahu ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Aha, kwa maana ndiye anayewapa watu wote pumzi. Ehe.
Naye alifanya kila taifa la mwanadamu
Aha, naye alifanya kila taifa la wanadamu. Manake Tanzania ni taifa pekee ambalo Mungu anapolitazama haoni taifa jingine ndani yake, lakini anataka ione Tanzania yenyewe kama yenyewe ikiwa inajitegemea.
kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani.
Aha, sikia, akisha kuwawekea nyakati. Hebu sema nyakati.
Nyakati,
Akisha kuwawekea nyakati, maanake kumbe kila taifa, hebu sema kila taifa, kila taifa lina nyakati zake ambazo Mungu ameliwekea.
kila taifa
Maanake nyakati alizonazo Mungu kwa ajili ya Tanzania ni tofauti na Kenya, ni tofauti na Uganda, ni tofauti na Rwanda, ni tofauti na Burundi, ni tofauti na DRC. Aha, ameweka nyakati ambazo ni tofauti na taifa lolote.
na mipaka ya makazi yao,
Aha, akaweka na mipaka ya makazi yao. Sikia nikwambie, najua kuna wasomi ndio, najua wapo wanajiografia, najua kuwapo wanahistoria ambao kwenye historia wanafuatilia, wanasema hii mipaka iliwekwa na wazungu. Aha, hao ndio walioweka. Hiyo ni historia bwana, hiyo ni elimu ya dunia. Lakini sikia kila Biblia inasema ya kwamba hii mipaka ni Mungu ambaye aliiweka, wala si mwanadamu. Kama ni wanadamu waliweka kwa kutumiwa na Mungu Bwana, haikuwa akili yao.
ili wamfuate Mungu. Ikawa ni kwa kupapasa papasa
Biblia inasema ameweka kila taifa, halafu akawawekea mipaka, halafu akawawekea nyakati, halafu anasema hivi kwamba ili wamtafute nani?
Mungu.
Wamtafute Mungu. Hilo ndilo ambalo Mungu anapotazama wanadamu, anapoitazama Tanzania, anaona haimtafuti Mungu. Anapoitazama Tanzania, anaona inafanya mambo ambayo si ya taifa lao. Aha, anaiona Tanzania imeingia kwenye nyakati ambazo si nyakati zake. Mungu anashangaa.
Madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Bwana, maana yake wale watu walikuwa wanamwabudu, lakini wanaabudu wasichokijua. Wanamwabudu Mungu ambaye hawamuelewi, hawamjui, hawamfahamu. Sikia nikwambie, ninazungumza na Tanzania. Najua sai tuko mahali hapa Kikuyu, tuko jiji la Dodoma, lakini ninazungumza na Tanzania. Haleluya, haleluya. Najua kwamba Tanzania wote tuna dini, kwa sababu hata wachawi nao wana dini Bwana, wana imani yao wanayoiamini, waganga nao wana dini zao. Sikia nikwambie, ziko dini zingine ambazo zinaitwa ni vyama vya siri, nao wanaitwa ni Freemasoni, nao wana dini yao Bwana. Ni kweli wanamwabudu shetani, hiyo nayo ni dini, lakini sikia nikwambie, Biblia inasema ya kwamba ile madhabahu ilikuwa imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake walikuwa wanaabudu Mungu ambaye hawamjui, hawamuelewi, hawamfahamu. Na kama hawamjui, usitarajie huyu Mungu atakuwa na msaada kwao.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Siku ya kwanza nilikwambia ya kwamba Tanzania ni taifa la Mungu. Tanzania ni nchi ya Mungu. Tanzania ni taifa la Mungu mwenyewe.
Amen.
Na Mungu anataka Tanzania imtafute yeye wakati kuna mambo ambayo yanalisumbua taifa. Sikia Bwana Mungu anataka asikie sauti za Watanzania zikimwambia Mungu ya kwamba Baba, kuna jambo jipya ambalo ni geni kwetu, limeingia kwenye taifa letu, limeingia kwenye mipaka yetu, hatujui limeingiaje, lakini tunaliona ni geni na tunaliona limekuwa ni shida kwetu.
Amina.
Mungu anatarajia kusikia sauti za Watanzania zikiwa zinamlilia Mungu na kumwambia Mungu, kuna janga limeingia kwenye mipaka yetu, hatujui limeingiaje, lakini tunaona tu, tunaona tu likiwa linatembea, tunaona tu likiwa linakula watu, tunaona tu ardhi ikiwa inameza watu. Mungu anatarajia kuona Watanzania macho yenu yakiwa yanamtazama Mungu, yakiwa yanalia kwa Mungu, yakiwa yanalia kwa Mungu, sauti za Watanzania zikiwa zinapazwa mbele za Mungu, na kwamba Bwana, uliyeiweka mipaka, uliyeweka mipaka ya Tanzania, uliyeliumba taifa hili, ukaziweka kabila 120, ukawahesabu watu wake wanajulikana mbele zako kabla ya kujulikana kwa wanadamu, na kumwambia Mungu, tunaomba utuponye, tunaomba uiondoe mauti kwenye mipaka yetu.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Tunahitaji kuponywa, tunahitaji kuwa salama, tunahitaji kuwa na amani.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikia nikwambie, Tanzania tulipokosea ni pale ambapo tumekutana na majanga, tumekutana na changamoto, hatukuinua macho yetu kwa Bwana, tukaingia kwenye majumba, tukajifungia, tukakaa huko ndani tukijua ya kwamba tunaweza tukawa salama. Aha, tuliposikia mataifa mengine wakivaa barakoa, na sisi tukasema nasi tunaingia huko, tukatafuta hizo barakoa tukaanza kuzivaa. Tulivyoona wananawa mikono, nasi tukaingia huko. Tulivyoona wanavitakasa, tukaingia huko. Tulikosea. Hebu sema tulikosea.
Tulikosea.
Hiyo sio kanuni, sio kanuni ambayo Mungu anaishi pamoja nasi. Hiyo sio kanuni wala sio desturi ya Mungu wetu aliyetuumba na kutuweka katika hii nchi. Hakukosea. Haleluya, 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 haleluya,
Amina. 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 Amen.
Wa nchi, naomba mnisikie.
Ndio.
Tanzania watu wake wana Mungu. Tanzania serikali haina Mungu, lakini watu wake wana Mungu. Kama wana Mungu, lazima Mungu wao atafutwe, lazima Mungu wao atafutwe. Huyo ndiye atakayewaponya.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Amina. Amina. Amina.
Amen. Tulipokosea ni padogo sana, ni padogo sana. Laiti kama tungemwamini Mungu, laiti kama tungemwamini Mungu huyu aishie milele, ambaye Biblia inasema ya kwamba uhai tulio nao unatoka kwake, uzima tulio nao, pumzi tulio nayo inatoka kwake, haitokani na chochote. Kama tungejua ya kwamba hatujajiweka, kama tungejua tusinge hangaika kama wengine. Wakati tunafungua mkutano nilikwambia, Mungu aliniambia nenda kawaambie Watanzania ya kwamba waache kulia. Huu sio wakati wa kulia, wakati wa kuinua macho yao juu, ni wakati wa kupaza sauti zao ili zisikike mbinguni ya kwamba kuna jambo geni limeingia kwenye mipaka yetu, hatujawahi kuliona. Zaburi 91, naomba nisomee hapo. Sikia nikwambie, Tanzania, kama mtamwamini Mungu, kama mtamwamini Mungu, kama mtamwamini Mungu, mtakuwa salama. Lakini kama hamtamwamini Mungu, kama mtamtafuta Mungu, mtaangamizwa kama mataifa mengine.
Zaburi 91 mstari wa kwanza unasema, aketie mahali pasiri pake,
Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
aliye juu, atakaa katika uvuli wake
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye
Nitasema Bwana ndiye
kimbilio langu na ngome yangu,
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye
Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye atakuokoa na mitego
atakuokoa na mitego
ya mwindaji, na katika tauni iharibuyo, kwa manyoya yake.
ya mwindaji, na katika tauni iharibuyo, Sikia, katika tauni iharibuyo.
Ndio.
Sikia nikwambie, katika tafsiri ya Biblia, magonjwa ya milipuko inaitwa ni tauni.
Yes.
Lakini sikia nikwambie, Biblia inasema kama tutamtumaini Bwana, kama tutamtumaini Bwana, yeye atatuokoa na mitego ya mwindaji, lakini pia atatuokoa na tauni iharibuyo. Maana yake kama tutamtegemea Bwana, tutainua macho yetu kwa Bwana, atatuokoa hata na korona.
Amina. Amen. Amen.
Korona si kitu mbele za Mungu.
Ndio.
Si kitu mbele za Mungu.
Amina.
Si kitu mbele za Mungu. Si kitu mbele za huyu Mungu aliye hai.
Amen.
Si kitu mbele za huyu Mungu aliye hai.
Amina. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Kwa manyoya yake atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Uaminifu wake
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku.
Sikia, hutaogopa kwa sababu umemtumaini Bwana, umemweka yeye mbele kuwa ni tumaini lako, kuwa ni uzima wako, kuwa ni afya yako, kuwa ni ngao yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hutaogopa, nasema hutaogopa.
Amina. Wala mshale urukao mchana.
Wala mshale urukao mchana. Sikia nikwambie, iko mishale ya giza ambayo inarushwa mchana. Hiyo mishale inaporushwa inaelekezwa mahali, inaelekezwa kwa mtu. Kuna saa umekaa ghafla unasikia ni kama kichomi.
Wala uwele uharibuo adhuhuri.
Wala uwele uharibu wa dhuhuri.
Ijapo watu 1,000 wataanguka,
Aha, sikia Tanzania, nazungumza na Tanzania. Sikia, nazungumza na Tanzania. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako,
naam 10,000 mkono wako wa kuume,
na 10,000 mkono wako wa kuume,
hata hivyo haitakuharibia wewe.
hata hivyo haitakukaribia wewe. Sikia nikwambie, hili ni neno la Mungu linazungumza. Ikiwa Tanzania tutamwinua huyu Mungu, tutamtumaini Bwana, tutautafuta uso wake, tutalia mbele zake. Aha, sikia, Biblia inasema hata kama watu maelfu wataanguka ubavuni petu, maanake hata kama mataifa ambayo tumepakana, watu watakufa kwa majanga, watakufa kwa korona, naam, makumi elfu mkono wetu wa kuume, maanake pande zote. Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi hatutakaribiwa, hata kama wengine watakufa, lakini sisi hatutakaribiwa. Hata kama wengine watakufa wakafunga nchi zao, lakini Tanzania
Amina. Amen.
hatutakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Dhambi ambayo wanadamu wameifanya, na kwa sababu hiyo laana imeila dunia. Ndio maana mauti ikaingia katika dunia na watu wakafa, waliosalia wakawa wachache. Ni kwa sababu ya uovu. Utake usitake, ukubali usikubali, lakini sikia, mahali ambapo Mungu yupo, mahali ambapo watu wanamwinua Mungu, mahali ambapo watu wanamwabudu Bwana, aha, Mungu wao yupo naye anawapigania. Haleluya, haleluya!
Amen.
Mabaya hayatakukaribia wewe,
Wala tauni haitakaribia hema yako,
wala korona haitaikaribia hema yako, haitaikaribia nchi yako, haitaikaribia familia yako, haitaingia kwenye maisha yako, kwa sababu umemfanya aliye juu kuwa kimbilio lako.
kwa kuwa atakuagizia malaika zake.
Aha, sikia, kwa kuwa atakuagizia malaika zake. Maana yake Mungu anaagiza jeshi la malaika kutoka mbinguni, halafu linaposhuka hilo jeshi likishuka, likitazama kwenye mipaka yako, likitazama kwenye mipaka ya Tanzania, linaona kuna jambo jipya linaingia. Malaika wanasema hapana, hii mipaka hamwezi kuvuka, hii mipaka hamwezi kuvuka, humu kuna watakatifu wangu Bwana, hamwezi kuvuka, hapana, ishia huko nje.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Wakulinde katika njia zako zote. Sikia, atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako zote. Nataka nikupandikize hii imani, nataka nikupandikize hii imani, hii imani ikae ndani yako ya kwamba ikiwa macho yako yatamwangalia Bwana, hayataangalia kulia, hayataangalia kushoto, hayataangalia mbele, hayatageuka nyuma, yatamwangalia Bwana na kitataka msaada utokao juu, maana huo ndio msaada wa kweli.
Amen.
Sikia nikwambie, kwenye Kumbukumbu la Torati Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwalinda watakatifu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wako malaika wa Bwana, nasema wako malaika wa Bwana. Ndio maana nimekuambia usiondoke mpaka mwisho.
Amina. Hey.
Tunataka tuagize jeshi la Mungu litokalo juu lishuke Tanzania, lishuke Tanzania, lishuke Tanzania.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Malaika wa Bwana wanapotumwa kwako, ile saa wachawi wanasema twende tumbeba huyu kitandani hapo alipolala ili tupate kumloga. Aha, wanapofika mahali pale hawaku.
Waliokuwa katika uvuli, waliopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa, nuru imewaangazia huko kwenye bonde la uvuli wa mauti, huko nako nuru ya Yesu ikaingia, ikawatoa hao ambao walikuwa wameandikiwa kufa.
Ndio. Amen. Amen.
Sikia nikwambie, kuna watu mko hapa mnatembea lakini mmeandikiwa kufa. Mko mnatembea lakini hamjui ya kwamba mmeandikiwa kufa. Hamjui ya kwamba mmefungwa. Kuna watu mmefungwa minyororo, kuna watu mmefungwa pingu, mmewekwa kwenye magereza. Aha, lakini hamjitambui. Kila mnachokifanya mnaona hakiwezekani. Ukijaribu hiki unaona hakiendi. Sikia nikwambie, adui ameiba hazina yako. Kuna watu mmeota ndoto, mmenyang'anywa mali ambazo mlikuwa nazo, mmenyang'anywa hazina ambayo mlikuwa nayo mikononi. Umeota ndoto umenyang'anywa, umeota ndoto, aha, umeota ndoto umeibiwa, umeibiwa mtoto, umeota ndoto ya kwamba umetekwa. Sikia nikwambie, katika ulimwengu wa roho adui anafanya vita na wewe. Usipokimbilia kwa Yesu, usipokimbilia kwa Yesu, adui atakumaliza. Tembea. Wakati natembea nikaanza kumtafakari Mungu. Sasa nikamuuliza hivi, Mungu ukoje? Nikamuuliza Mungu ukoje? Saa hii mimi ninakuomba, kuna mwingine na yeye anapiga kelele mbele zako. Kuna mwingine anapiga kelele mbele zako. Kwanza nikaanza kushangaa, nikamuuliza hivi, Mungu masikio yako yakoje? Maana yake mimi hapa nikizungukwa na watu wawili tu watatu, huyu anazungumza ili huyu anazungumza anazungumza, nashindwa nielewe lipi na nisikie lipi. Nikanikaa ndani nikamuuliza hivi, Mungu wewe ukoje? Kwa sababu dunia nzima inapaza sauti mbele zako, lakini bado unasikia na kila mmoja unamjibu.
Amen.
Ndio maana ninakwambia ya kwamba tunamwabudu yule ambaye tunamjua, na kwa sababu tunamwabudu tunayemjua, tuna uhakika na yeye ya kwamba hawezi kutuaibisha, hawezi kututupa, hawezi kutuacha.
Amen. Amen.
Yeye akamwambia Yoshua ya kwamba sitakupungukia wala sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikawa namuuliza Mungu hayo maswali, namwambia Mungu, masikio yako yakoje? Nikaishia kumwabudu na kumtukuza tu, kwa sababu yeye anaitwa Mungu wa ajabu, anaitwa Mungu wa ajabu. Macho yake yakoje? Sikia, Biblia inasema ya kwamba macho ya Bwana yanazunguka zunguka duniani kote, yanakimbia kimbia duniani kote akitafuta. Aha, sikia. Aha, sikia, akitafuta, maana yake si wote Bwana. Aha, si wote, anatafuta, yanakimbia kimbia taifa hili na taifa hili, anaangalia Kenya, anaangalia Tanzania, anaangalia, aha, anaangalia Marekani, anakimbia Ulaya, anaangalia, anatafuta, anatafuta. Biblia inasema anatafuta yule ambaye anamtegemea, yule ambaye moyo wake ni mkamilifu kwake, ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Za wanadamu tuko mbele za Mungu.
Ya kukiri kwamba tumekukosea.
Inua mikono yako juu, alafu fuatisha maneno haya. Tunaomba toba kwa ajili yetu, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa, na tunaomba toba kwa ajili ya taifa. Biblia inasema ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Saa hii tunaiona misingi ya nchi imeharibika. Saa hii tunaliona taifa likiwa linataabika. Aha, mwenye haki unafanya nini? Funika macho yako, inua mikono juu. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa,
Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana
Yangu, familia yangu, kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu, Bwana Yesu,
Na familia yangu, na familia yangu, na kanisa langu, na kanisa langu, na kanisa langu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia rehema kwa Tanzania, achilia rehema kwa Tanzania, achilia rehema
Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia rehema, Tanzania, achilia rehema, Tanzania, achilia rehema, Tanzania, achilia rehema, Zaidi yako, hapana Mwokozi, hapana Mwokozi, hapana Mwokozi, hapana Mwokozi, Bwana Yesu, tuokoe,
achilia rehema. Zaidi yako, hapana Mwokozi, hapana Mwokozi, hapana Mwokozi, hapana Mwokozi. Bwana Yesu, tuokoe.
Injili tukapate kurudi nyumbani tukiwa wazima, tukaendelee kujikumbusha maneno yako. Cha zaidi yale yote tuliojifunza Mungu wetu tukapate kuyafanyia kazi, ili tukapate kukua kiroho siku baada ya siku. Tunakushukuru kwa wakati huu Mungu wetu. Tunakushukuru kila mmoja aliyoshiriki kwenye mkutano wetu, walioshiriki kwa maombi, walioshiriki kwa nguvu mbalimbali, kwa michango yao, wote tunawabariki na ukapate kuwabariki Mungu wetu. Kwa hayo machache Mungu wangu, nawaachia mikononi mwako watu hao Mungu waliojitoa kwa ajili ya mkutano huu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mweza wa mambo yote Jehova. Tunawaachia watu wote mikononi mwako wanapotawanyika mahali hapa, wakapate kubarikiwa, wakapate kubarikiwa na familia zao na nyumba zao na kazi zifanya Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni Bwana, ulituahidi utakuwa pamoja nasi. Tunalishukuru na kulibariki jina lako takatifu kupitia jina la Yesu Mungu wetu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Shangilie Mungu kwa makofi. Karibuni Praise kwa kumaliza.
Nyote kama kanisa, si vijana peke yao, si wanafunzi peke yao, lakini kama kanisa mmekuja pamoja mkaunganisha nguvu, kila mmoja akamtia mwenzake moyo, kila mmoja akamshika mwenzake mkono. Matokeo tuliyoyafanya, mbingu zimefunguka na Mungu tukamuona.